Kwanza kabla sijasema kile ambacho ninachotaka kukisema, niseme mimi ni mmojawapo katika Wandengereko. Takbir. Na kama alivyosema Al-Akhi Sheikh Kishki, hakuna Mndengereko asiyekuwa Muislamu illa alladhina kafaru. Wandengereko wote sisi ni Waislamu isipokuwa yule ambaye atakayekufuru. Wakati mimi napata taarifa hizi za Waislamu wa Nyamwage, kuna Waislamu wametoka kwenye Uislamu alafu Wandengereko, ilituumiza sana Wandengereko tulioko Dar es Salaam. Tukaamua kujiunganisha na mashehe zangu tuje kufanya dawa maeneo ya hapa, na lengo kuwarudisha wale ambao wametoka katika Uislamu, aidha hawakujua Uislamu wao, aidha wamepitiwa. Basi tuwakumbushe kwamba walipofika huko wamepotea, wanatakiwa warudi. Na lengo kubwa letu sisi tutakuwa tumejitoa kimasomaso kwa Mwenyezi Mungu. Ingekuwa sisi tumepata habari alafu hatujaja kwa gharama zozote, lazima Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama angetuuliza. Lakini madhari tumefika, tumeshatoa dhima la sisi kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo wale ambao waliokataa kurudi katika Uislamu watapotupiwa katika moto wa Jahannam, saalahum khazanatuha alam yaatikum nadhir, wataulizwa, hivi nyinyi mpaka mnaingia katika shimo la moto wa Jahannam mlifanya jambo gani kubwa? Watasema sisi walikuja wazungu wakatutoa katika Uislamu. Sawa, hao wazungu walipokutoeni katika Uislamu hawakujieni waonyaji kukwambieni huko mmepotea? Tunataka mrudi na kauli moja, qalu bala kad jaana nadhir. Mseme hapana. Sheikh Kishki na wafuasi wake walifunga safari kutoka Dar es Salaam kwa gharama zao, wakaja wakatuambia tumepotea, wakatuambia tushapotea njia, turudi katika Uislamu. Lakini wakulna, tulisema sisi, ma nazala Allahu min shay'in, kwamba Mungu hakuteremsha chochote. Maana yake kusema huko, ikiwa utayasikia mawaidha haya tunayoyasema leo ukakataa kurudi katika dini yako ya asili ya Uislamu, maana yake ndo umesema Mwenyezi Mungu hajateremsha chochote. Mungu atasema in antum illa fi dhalalin kabir, si chochote nyinyi, hamkuwa na lolote nyinyi isipokuwa mlikuwa katika upotevu mkubwa kuacha dini ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu Wandengereko wenzangu, Uislamu ndiyo dini ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Ingekuwa Ukristo ni dini ya kweli, hawana ujanja wa Kristo wa kutushinda sisi wakawai wao hiyo dini. Au wewe uliyetadi una ujanja kutushinda sisi? Sisi ndio tungekuwa wa kwanza kufungua milango. Unapoitazama dunia mpaka inafika katika karne ya 19, basi tayari katika dunia kuna dini takriban 10,000 ambazo binadamu wamejitengenezea isipokuwa dini moja. Mpaka tunaingia katika karne ya 19 duniani kuna dini 10,000, lakini dini 9999 ni dini ambazo wanadamu wameanzisha kwa mikono yao, na dini ya kweli bado inabaki kuwa moja. Lakini swali la msingi aliyertadi anaweza kusema kwamba wale wazungu walipokuja ndo waliniambia dini ya kweli Ukristo. Sasa kama hiyo moja yenyewe ni Ukristo. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anaandaa prosesi za kutuumba sisi kutuleta katika dunia, Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika wake, aliwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa. Maana yake uridu an akhluka fil kainil insan, Anawaambia nataka niweke katika ardhi, niweke binadamu. Tizama malaika waliposikia hii kauli, walimwambia Allahu Subhanahu wa Ta'ala, atajalu fiha, ya Rabbi, unataka uweke katika ardhi binadamu atayekuja kufanya uharibifu na atakuja kumwaga damu, hali ya kuwa sisi tunakusabihi na tunakutakasa. Ya Rabbi, una jambo gani jengine kubwa? Lakini Allah aliwajibu kitu gani? Akawaambia, mimi najua zaidi kuliko vile ambavyo nyinyi mnavyovifahamu. Akamuumba Adamu alayhi salam. Mabwana, wakati Adam anaumbwa, tizama prosesi zake za kuumbwa, mimi na wewe kuletwa katika dunia hii, alafu leo anatokea mtu anauacha Uislamu anakwenda katika dini isiyokuwa ya Kiislamu. Mungu alituma malaika washuke katika ardhi wachukue udongo wa aina saba. Malaika akashuka katika ardhi kuiambia ardhi anataka udongo wa aina saba, lakini ardhi iligoma, ilisema siwezi kukubali udongo wangu uchukuliwe akaumbiwe binadamu atayekuja kumwasi Mungu, atayekuja kuacha Uislamu kufuata dini za binadamu. Ardhi iligoma kabisa, ikakataa. Lakini malaika akaiambia ardhi, mimi nimetumwa na Mola wako aliyekuumba wewe akakutandika hapa, sharti niondoke hapa nichukue udongo wako akaumbiwe Adamu alaihi salam. Ukachukuliwa udongo wa aina saba. Ulichukua udongo wa kijivujivu, ukachukuliwa udongo wa manjano, ukachukuliwa udongo wa kijani, ukachukuliwa udongo wa aina asma, ukachukuliwa udongo mwekundu, ukachukuliwa udongo mweupe, ukachukuliwa udongo mweusi. Malaika akapaa nao mpaka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akauchanganya ule udongo. Baada ya kuuchanganya ule udongo na maji, udongo ukakaa kwa muda miaka 40, ukabadilika udongo, ukawa kama vile unaganda ule udongo ama unaumuka. Ukaja ukakaa tena kwa muda miaka 40, ule udongo ukatoka katika hali ya kuumuka ukawa katika hali kama ya nta. Ukakaa tena kwa muda miaka 40, ule udongo ukabadilika ukawa udongo unaotoa harufu unanuka. Ukakaa tena kwa muda miaka 40, udongo ukabadilika ukawa udongo safi, unapougonga sasa unatoa sauti.
Takbir.
Tizama Muislamu, Mungu anavyotuandaa sisi kutuumba, alafu wewe unaukataa Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ukakaa tena ule udongo, kiwili chake kikaa kwa muda miaka 40. Hapo ndipo Adamu alayhi salamu akaumbwa. Baada ya kuumbwa akatajiwa baadhi ya vitu majina yake akavitaja, malaika wakashindwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha malaika wamsujudie Adam. Walipomsujudia Adamu akaumbiwa Hawa. Hawa alitolewa katika ubavu wa Adamu. Asili yake kwa lugha ya Kiarabu alikuwa anaitwa Hawayahu, yani upande wake. Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala Ibilisi alipokwenda kumshawishi, Mungu akaamua kumleta Adam katika dunia. Alipomleta katika dunia, Mungu akampelekea uongozi. Uongozi gani? Mungu akamchagulia dini ambayo Adamu ataifuata. Dini gani hiyo? Mungu anaitaja katika sura ya pili aya 213 Qur'an. Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mungu anasema kana nasu ummatan wahida. Toka Adam watu wote walikuwa katika mstari wa dini moja, walikuwa katika dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam alaihi salam. Kwa hiyo Adam anateremshwa katika dunia, Mungu anampelekea dini ya haki. Hatujui dini gani. Inawezekana ukawa Ukristo, inawezekana ukawa Uyahudi, inawezekana ukawa Uislamu, lakini dini gani ambayo Mungu kampeleka nayo Adam duniani wakati anamteremsha? Tunaambiwa dini ya haki ipi sasa? Allahu akatufafanulia katika 3:19 Qur'an, ambayo Al-Akhi Sheikh Kishki alisoma. Mungu anasema inna dina inda Allah al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Uislamu. Kwa hiyo kwa nini Waislamu tusitembee kifua kipana tukalinga dini yetu imeanza kutoka kwa Adam?
Waislamu wa Nyamwage, anakuja mtu haijulikani dini yake imetoka wapi, mnakubali kuuacha Uislamu aliopewa Adamu alaihi salam. Mnataka mfuate dini gani? Mtasemaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtapokutana naye? Zawadi gani kubwa mtayoweza kumpa Mwenyezi Mungu kama si kukamatana na dini yake ya Uislamu? Hivi nani katika sisi anayethubutu miaka 3 mbele atakuwepo duniani? Nani anayesema katika sisi ataamka kesho atakuja kuhudhuria muhadhara huu? Yupo? Mabwana yupo? Inakuwaje umeacha Uislamu unakufa leo hali ya kuwa wewe sio Muislamu? Kaburini unamwambiaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waislamu wa Nyamwage, ni historia ambayo inayotokea. Unakuta Mdengereko anaacha Uislamu. Lakini sawa, Adamu alikuwa Muislamu. Inawezekana manabii waliokuja nyuma hawakuwa Waislamu, na inawezekana kitabu hiki ni cha Qur'ani, lakini Biblia nayo inasemaje? Inakubali kwamba Adamu alikuwa Muislamu? Ukisoma Mhubiri 7 mstari wa 27, andiko linasema, mimi Mhubiri nimeyaona haya kwa kulinganisha hili na hili ili kuipata jumla. Tazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Adam kuwa mnyenyekevu. Maneno haya yapo katika lugha ya Kiswahili. Unapoyarudisha katika lugha ya Kiarabu utakuta Mwenyezi Mungu amemfanya Adam kuwa Muislamu. Unapotizama Biblia ya Kiarabu utakuta Mwenyezi Mungu amemuumba Adamu, amemfanya kuwa ni Muislamu. Ndugu zangu Waislamu wa Nyamwage, kipi kikubwa kinachotufanya sisi tutoke katika Uislamu? Huyu ni Adamu alaihi salam. Lakini kizazi kilienda kikaenda, inawezekana mbele alitokea nabii alikuwa Mkristo. Alipotoka Adam kizazi kilienda kikafika mpaka kwa Nuhu. Sasa huyu Nuhu naye alikuwa katika dini gani? Inawezekana Nuhu alikuwa Mkristo mabwana, au inawezekana alikuwa Uyahudi, au inawezekana alikuwa Muislamu. Lakini Mungu anajibu katika Qur'ani sura ya 71 aya ya 26. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani 71:26 inaonekana Nabiullahi Nuhu alayhi salam aliwalingania watu wake wafuate dini ambayo hatujaijua. Wale watu wakakataa. Nuhu akainua mikono akamwambia Allahu subhanahu wa ta'ala, la tadhar, usiache katika ardhi hii minal kafirina dayara, usiache nyumba yoyote katika ardhi hii ya makafiri. Kwa nini? Innaka, hakika yako, intadharhum, kama utawaacha hao, yudhillu ibadaka, watapoteza waja wako waliotengenea, wala yalidu illa fajiran kafara, wala hawatozaa isipokuwa watoto wenye kukufuru kama wao. Akaendelea kusema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, nisamehe mimi na wale walioingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Waislamu. Wasamehe Waislamu wanaume na uwasamehe na Waislamu wanawake. Ala, kumbe Nuhu naye mabwana alikuwa Muislamu. Sasa kwa kipi Muislamu wewe usitembee kifua kipana katika dunia hii kuonyesha kwamba dini yako ilitokea Adam, dini yako ikaja mpaka kwa Nuhu? Huu Kristo sasa umetoka wapi? Nani kauanzisha? Lakini tusikate tamaa, manabii bado walikuwa mbele, wanakuja wengi sana. Inawezekana mbele kuna nabii alianzisha huu Ukristo, tukawa hatuwalaumu wenzetu walioingia katika Ukristo. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Nehemia 12:40, Nehemia 12:40, andiko linasema wakati wa Nuhu na Nehemia ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi Nehemia na nusu ya mashehe pamoja nami. Mashehe wanaongozaga dini gani? Ukristo eh?
Uislamu.
Eti watu wa Nyamwage mashehe wanaongozaga Ukristo eh? Lakini imetaja kitabu gani? Biblia inasema na nusu ya mashehe pamoja nami nyumbani mwa Mungu. Nyumba ya Mungu nyumba gani? Sio misikiti. Allah anasema wa anna almasajida, hakika misikiti yote ni mali ya nani? Ukisoma Matendo ya Mitume 15 mstari wa 21, andiko linasema ndivyo huyo Musa mtumishi wa Mungu toka zangu zama za kale, Musa nabii wa Mungu anao watu wake wahubirio mambo yao husomwa kila Sabato katika masinagogi. Katika nini mabwana?
Masinagogi.
Ukisoma nyuma ya Biblia hii inakwambia masinagogi ni misikiti. Kwa hiyo Biblia inatambua watu wa Musa walikuwa wanaswali misikitini. Anayeswali msikitini anakuwa na dini gani? Ha? Sasa Biblia inatambua Uislamu, watu wanaswali misikitini, wewe unataka uswali kanisani, kakwambia nani? Tena Sheikh Kishki alinukuu aya moja hapa akasema, wale mabwana wakija tena kukwambieni acheni Uislamu mfate Yesu nyumbani, ama kwetu Dar es Salaam tunaita jangwani. Sheikh Kishki, Yesu alishajibu katika Mathayo 24:24. Yesu anasema, tazama watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Yesu anasema, tazameni jamani na kuonyeni, wakikwambieni Yesu yuko jangwani msitoke, wakikwambieni Yesu yupo nyumbani leo msisadiki, hao ni waongo. Wewe unaambiwa leo kafika Yesu hapa, Yesu yuko mbinguni anakwambia anafika hapa, na wewe unakubali? Anafikaje ukunyamwaje Yesu? Anafikaje? Kwa hiyo mashehe wanatajwa ndani ya Biblia, siku ya Sabato wanaswali misikitini. Leo Waislamu mnatoka kwenye Uislamu mnakwenda kusali kanisani. Biblia inasemaje swala la kwenda kusali kanisani? Ukisoma Wakorinto wa kwanza 11:17 andiko linasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, lazima kuwapo na uzushi kwenu. Hii hapa Biblia
Allahu Akbar.
inasema kanisani ni uzushi na faraka, tena kuna hasara. Sio hasara umeuza nyanya umekosa faida. Hasara yake ni kwenda jikoni mabwana. Kuna mtu anauweza moto wa Mungu hapa? Ha? Yupo mabwana? Hakuna anauweza moto wa Mungu. Moto wa Mwenyezi Mungu Waislamu unatisha. Lawahatu lilbashar, unababua mpaka ngozi. Tena tad'u man adbara watawala, utakuwa unakuita kwa jina we Khalfani we. Wazungu walipokuja kule ukaacha Uislamu ukaupa mgongo, ukaacha Uislamu ukakimbilia huko. Tad'u man adbara watawalla, unakuita
Allahu Akbar.
wewe. Wafiche mashehe hapa ama tufiche sisi? Mi bwana nshartadi na kurudi sitaki, kwa sababu sisi hatukujui, lakini siku ya kiyama Mungu anaujalia moto wake. Tadio unakuita kabisa kwa jina. Yauma tubla sara, siku ambazo siri zitawekwa wazi. Wewe tufiche hapa, lakini jua ipo siku ambayo siri zako zitawekwa wazi. Hata kama ulikuwa unapita vichaka vichaka unakimbilia kanisani, sio tutakuwa tunakuona live yule bwana Alfani yule kanisani.
Allahu Akbar.
Nuhu alikuwa Muislamu. Labda tuangalie baada ya Nuhu kizazi kikaenda, akaja Ibrahimu alaihi salam. Upande wa pili wakasema Ibrahimu baba yetu wa imani. Waislamu tukasema na sisi Ibrahimu ni baba yetu wa imani, tena ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, pale Mungu anaposema watakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mungu amemfanya Ibrahimu kuwa kipenzi.
Ukisoma sura ya 6 aya ya 69, ukisoma vile vile sura ya 3 aya ya 65, Allah anakanusha Wayahudi na Wakristo walikuwa wanamwambia Muhammad Ibrahimu alikuwa Mkristo bwana. Wayahudi wanamwambia Muhammad Ibrahimu alikuwa Myahudi bwana. Mungu akakanusha, ma kana Ibrahimu yahudiya wala nasraniya. Mabwana, Ibrahimu hakuwa Mkristo wala hakuwa Myahudi. Alikuwa nani sasa? Ukisoma sura ya 6 aya 69, Ibrahimu anasema ameuelekeza uso wake kwa yule ambaye kaumba mbingu na ardhi, na yeye Ibrahimu ni Muislamu. Sasa hebu jiulize, mtu wa Nyamwage, Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Wewe huo Ukristo mpaka unaingia umetoka wapi? Isiwe wewe Muislamu unaletewa dini katika boksi na wewe unaikubali. Tizama vile utavyoondoka kuelekea kwa Mola wako, utaondokaje? Mabwana, duniani hapa ni shamba. Wewe mimi natoaga mfano, we Mndengereko, ukijiona umechanga pesa zako, umenunua nyumba, una malengo na ile nyumba, si ndio mabwana? Utataka uishi, ama nyumba ikiwa barabarani utataka uikodishe upate pesa. Ukijichanga changa ukanunua gari, una malengo na lile gari, aidha ilikufanyia wepesi safari zako, ama na wewe utakodisha upate pesa. Halikadhalika Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi wanadamu ana malengo ya sisi kutuumba. Kama vile wewe utaponunua shamba ukampeleka mtu alime lile shamba, inafika siku unaenda kuangalia shamba lako umelima, kalilima vizuri, alafu unampa malipo yake. Au umemkabidhi mtu duka, anafunga mahesabu, unatazama, alafu unampa malipo yake. Halikadhalika sisi tuliokuwa wafanyakazi wa Mungu katika dunia, Mungu katuumba tuje kumfanyia kazi yake, na kuna siku tutaondoka kupeleka majawabu kwa kazi ambayo aliyotupa Mungu tuifanye, tumeifanya. Unajua kuna kitu punzi inatupa kiburi sana. Punzi. Maana unaona wewe huswali, ufungi, huna safu, mambo yako yananyoka kwenye mstari. Uongo baba? Lakini imamu anayeswali swali msikitini ndo njaa kila siku. Hamjawahi kuona mtu kama hivi kartadi, anaona mambo yake yananyoka kwenye mstari, mitajiri haitaki kuswali, mambo yao yananyoka kwenye mstari, lakini wewe unajifanya unaswali, unafunga, mambo yako yanakuwa mabaya kweli kweli. Ni mitihani. Allah anasema man arada dunya nuutihi, mwenye kutaka dunia tunafanyaje? Tunampa. Ukitaka dunia Allah anakupa. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunafanya kazi wa Mungu duniani hapa, Mtume akatuambia ndiyo shamba la kulima. Sasa wewe Muislamu wa Nyamwage, baada ya kulima vizuri ukaonyeshe mavuno yako kwa Mwenyezi Mungu, wewe unalima vibaya, unartadi, unaacha Uislamu, unakuwa Mkristo. Siku ambayo safari yako utayokwenda katika kaburi, utapoulizwa ndani ya kaburi lako jambo ambalo umekuja nalo, umefanyaje katika dunia, utamwambiaje Mwenyezi Mungu katika kaburi lako? Kitu gani utamjibu? Utamwambia nini? Wakati Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Haya, Musa naye labda alikuwa Mkristo. Mungu anajibu katika 10:94 Qur'an. Anasema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu katika Qur'an kwamba watu wake walimwambia Musa. Musa baada ya kuambiwa maneno akawajibu wale watu wake, akawaambia ya kaumi, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mnamtegemea Mwenyezi Mungu, kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi Waislamu kweli. Kumbe wakati wa Musa sio walikuwa Waislamu wajinga wajinga, Waislamu kweli. Musa alikuwa Muislamu. Na ukisoma Biblia 17:17 Matendo ya Mitume, Musa wakati yupo katika sinagogi msikiti, alihojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu msikitini. Kuna haya inayosema kanisani kuna wacha Mungu. Ipo mabwana? Labda kama wenyewe mliortadi mnajua mlipewa hiyo, mtakaa mezani mtatuambia.
Kama ipo hivi, nyinyi mlortadi mna ujanja gani kushinda sisi kujua Biblia? Hivi hiyo dini ilivyokuwa nyepesi nyepesi, mngeiwahi nyinyi kabla ya sisi? Kweli Waislamu mngeiwahi? Sisi ujanja tuliokuwa nao muiwahi nyinyi watu wa Nyamwage Dar es Salaam, si tukose? Hilo haliwezekani. Dini ya kuingia kanisani, umepiga kiatu, umepiga suti, kapelo yako, tai kubwa, Biblia yako mkononi, unakaa kwenye mabenchi, unaimba. Kuna mtu asopenda kuimba? Msingeiwahi nyie. Ingeishia Dar es Salaam, msingeikuta huko. Dini ya raha raha namna hiyo mngeiwahi nyie? Tena dini hiyo sisi Waislamu ukichelewa au imamu swala imemalizika, unatawaza unaingia msikitini unaswali. Lakini wenzetu ukichelewa ndio umemaliza ile misa, umechukua Biblia yako sasa unakuja pale unasikia wenzio wanatoka, Mungu akipenda tutaonana kesho, nawe unaunganisha Mungu akipenda. Umeswali saa ngapi wewe?
Allahu Akbar.
Saa ngapi umefanya ibada wewe Muislamu? Na wewe Muislamu unatoka unaingia katika dini hiyo. Dini watu wanaimba, wanaimba kabisa. Hivi ingekuwa kuimba mtu anaenda peponi kwa kuimba, sasa basi Bob Marley kashaijaza na watu wake. Kweli Waislamu wanyamwage kweli. Watu wanaimba imba. Hivi wewe leo unaenda kwa waziri mkuu unaomba, unaanza kuimba unarukaruka. We waziri mkuu mwenzio, nimekuja, nina shida, nisaidie 10,000. Atakupa? Atakuona we taila wewe. Mtu anaacha dini ya haki anakwenda kwenye dini hiyo isiyokuwa ya maana, ya ujanja ujanja. Mtu anaenda Yesu Mungu ndiyo, lakini Mungu wafi ndiyo, lakini yeye kafa ndiyo, lakini huyo Mungu ndiyo, alafu akapaa kwenda mbinguni ndiyo, akakaa na Mungu mwenzie ndiyo. Kwa hiyo Mungu kakaa na Mungu mwenzie ndiyo. Sasa huo ujinga wa Uislamu hamna huo. Leo Muislamu wa Nyamwage anakuja anaacha Uislamu anakwenda katika dini namna hii. Musa na watu wake Waislamu, na ndani ya sinagogi kuna wacha Mungu na ndipo waliposali. Kazi kubwa ilikuja kwa Yesu. Wakristo wakasema Yesu sasa ndo kaanzisha Ukristo. Waislamu wakasema Yesu Muislamu mwenzetu. Lakini likaja kutumika neno Kristo, chanzo cha Ukristo neno Kristo hapa. Waislamu wanaposema Yesu Muislamu mwenzetu, kwa mujibu wa 42:13 Qur'an, Mungu ametupa sheria ya dini ile ile. Dini hiyo kausiwa Adam, tumekuta dini gani mabwana?
Uislamu.
Kausiwa Nuhu, dini gani?
Uislamu.
Kausiwa Ibrahimu, dini gani? Kausiwa Musa, dini gani? Na kausiwa Mtume Muhammad, dini gani? Na dini hiyo kausiwa Isa ambao Yesu, dini gani? Tatizo hapa limekuja kwenye lugha. Uislamu ni neno la Kiarabu lenye maana al-khushu', atawadhu. Kwa Kiswahili tunasema ni unyenyekevu. Yesu alipokuja alitamka maneno katika 11:29 Mathayo. Alisema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, hakika mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hii Biblia inasema hivi. Chinje mbele yangu. Ndo kama Mtume Muhammad akasema mtu akirtadi baada ya siku tatu hajarudi afanywe nini? Ngoma draw na Bwana Yesu, kwa sababu wote ni Waislamu. Lakini Yesu kabla hajaondoka aliacha neno moja, usia wake katika Yohana 16 mstari wa kwanza, anawaambia wanafunzi wake, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa nayo, watawatenga na misikiti, mtatengwa na misikiti, Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu auae ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo atayatenda kwa sababu hawanijui mimi Yesu wala hawamjui Mungu. Na wanafunzi wangu, haya nimewaambia ningalipo, ili nikiondoka ikija kutokea msione ajabu, mjue nilishakwambieni. Bwana Yesu anautia usia huu mmoja. Wa pili unapatikana katika Mathayo 24 mstari wa kwanza. Bwana Yesu alizungumza maneno akawaambia, hekalu hili litabomoka, hekalu hili litafanywa, litabomolewa na litajengwa kwa muda wa siku tatu. Bwana Yesu akawaambia kuhusu habari ya dunia mwisho wake, akawaambia mtasikia habari ya vita na matetemeko, mtasikia taifa moja litaondoka kwenda kupigana na taifa jengine. Yesu akamaliza maneno haya akaondoka. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakamwambia, Bwana Yesu, tuambie usemi wako huo ni usemi gani, na tuambie nini maana yake, na tuambie lini mwisho wa dunia, na tuambie ipi dalili ya kuja kwako. Yesu akawaambia, angalieni wanafunzi wangu, mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema Yesu mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Anasema wengi watakuja kwa jina langu wakinitangaza mimi Yesu ni Kristo, nao watadanganya wengi. Wapo watu hao hamna wanaosema Yesu ni Kristo? Yesu kasema dalili ya kiyama hiyo na ya mwisho wa dunia. Taifa mnalisikia aliondoka kwenda kupigana na taifa jingine, hamjasikia? Matetemeko mnayasikia, hamsikii? Njaa ipo, hamna? Aliyotabiri Yesu yote yametimia, bado utabiri mmoja tu wa kiyama. Upi? Mungu anasema wa innahu la ilmu saa, kuja kwake yeye Nabii Isa ndio dalili ya kiyama. Yesu anasema watakuja kwa jina langu wakinitangaza mimi ni Kristo. Kweli baada ya miaka 14 Bwana Yesu kupaa kwenda mbinguni, akatokea mtu anaitwa Paulo aliyemtaja Sheikh Nuruddin Kishki. Miaka 14 Bwana Yesu kashapaa kwenda mbinguni. Paulo sasa anakuja anasema akatokewa na Yesu. Paulo anakuja anasema mimi sasa ni mtume na Yesu ndiyo Mungu. Anaanza kuwadanganya Wakristo. Akatoka Bwana Paulo akaenda mpaka Uyahudi kwenda kuwatangazia kwamba Yesu ni Kristo. Ukisoma Matendo ya Mitume 18:5 andiko linasema hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo alisongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Wayahudi kwa sababu walikuwa wanajua Yesu kakataza, wakapingamana naye. Paulo akakung'uta mavazi yake akasema, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu, mimi ni safi, tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa. Ndo akakimbia Uyahudi kule walipotaka kumuua, akafika mpaka Nyamwage anawatangazia Yesu Kristo, Kristo ndiyo dini. Lakini Paulo hakukoma, akarudi tena katika Matendo 9:22. Alipokwenda kule akawaambia mabwana, mwanzo mlikataa, lakini Yesu ni Kristo. Wale mabwana wakamvizia Paulo malangoni mchana na usiku wapate kumuua, lakini wanafunzi wake wakajua, wakamtorosha dirishani usiku wa manane. Katika kikapu alitiwa Paulo. Baada ya hapo Paulo akatoka akaenda Antiokia, ukisoma Matendo 11:25, akaenda Tarso kumfata Sauli Barnaba. Hata alipomuona akamleta Antiokia. Ikawa muda mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Wakristo unaasisiwa Antiokia na Bwana Paulo, na alitumwa na nani Kristo? Ukisoma Rumi 1:7, Paulo anarudi Rumi, anawaambia enyi wapenzi wa mji wa Rumi, mliobarikiwa na Mungu kwa neema za Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu imani yenu watu wa Rumi sasa inahubiriwa dunia nzima. Roma akauleta Ukristo mpaka Nyamwage.
Lakini Yesu kaondoka wa Muislamu. Sasa nikuulize wewe Muislamu wa Nyamwage, Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammadi, wewe Ukristo unauingia umetoka wapi? Kauanzisha Paulo. Na Paulo mimi namsifu sana, mjanja sana. Alipowaingiza kwamba Ukristo dini, akawatoka katika Rumi 3:7. Akawaambia ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu mimi Paulo. Rumi wa Bwana 3:7, hii hapa Biblia tunayo. Paulo mwenyewe anasema ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu mimi Paulo. Mwenyewe anasema mimi muongo.
Allahu Akbar.
We kinachokufanya uache Uislamu uingie kwenye Ukristo nini? Nani anatamka maneno haya? Hebu niombe Waislamu hapa, wale ambao wanajisikia vizuri wanasema mimi leo narudi katika dini yangu ya Uislamu, usimuogope yoyote. Hakuna ambaye anaweza kuwa roho hapa na mwili isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema mimi Rabbi nilipotea, Rabbi mimi hapana nilipotea njia, sasa narudi katika dini yangu ya asili. Rabbi naogopa siku ambayo nitakutana na wewe. Rabbi sina majawabu ya kutoa mbele yako. Ya Rabbi, ikiwa leo nitaondoka katika maisha ya duniani na kesho nitakuwa katika maisha ya kaburini, ya Rabbi nani ataokoa nafsi yangu na roho yangu katika hali niliyokuwa nayo katika mji wa Nyamwage? Ogopeni Waislamu kukutana na Mola wenu aliyakuwa mmeshauasi Uislamu. Kutana na Mola wako aliyakuwa ni Muislamu. Rabbi anasema katika sura ya 5 aya ya 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Rabbi anawaambia Mtume Muhammad, siku ya leo nimekamilisha dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu nyinyi. Wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia Uislamu uwe dini yenu. Muislamu gani anasema mimi bwana nilikwenda kwa wale wazungu, nilikwenda kanisani, lakini leo narudi katika dini yangu ya asili? Nani Muislamu? Yupo anayesema nilikwenda mimi usione aya? Yupo Muislamu? Yupo? Embu aliyekwenda anyoshe kidole. Mnaona haya Waislamu? Au aliyewahi kufatwa na wale wa Kristo anyoshe kidole. Aseme shehe, mimi nilifatwa lakini hapana bwana, sikukubali kuingia. Nani? Tupo wengi tunajisikia haya mbele za watu. Kama alivyosema al-akhi Sheikh Kishki, basi njoo kwa siri. Lakini kama unaona leo unafanya siri, kuna siku ambazo siri zitawekwa wazi. Okoa nafsi yako Muislamu. Maisha tuliyokuwa nayo ni mafupi sana kuliko huko tunapokwenda. Lau kama angetakiwa kubaki angebaki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio mimi na wewe. Leo Mtume kaondoka, hali ya kuwa katetea Uislamu. Wewe unaondokaje hali ya kuwa umeuasi Uislamu na mifupa ya wazee wako imetoka kwenye Uislamu? Utamwambia Mungu siku ambayo utayokutana naye? Utamwambiaje Allah subhanahu wa ta'ala siku nzito itakayokufika? Tena mambo yako mabaya yanaanza wakati unatokwa na ile roho. Pale ndo unaanza wanaziati gharka, inaanza pale. Muislamu wa Nyamwage anayenisikiliza uko majumbani, uko hapa, kama ulishapatwa na ili jambo, naomba sasa urudi katika dini yako ya asili ya Uislamu. Dini nyingine zote zimezuka. Ukiangalia Wasabato wameanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen Gabriel White na mwaka 1845 Michigan, Marekani. Waanglikana wameanzishwa na Henry wa nane na mwaka 1831 England. Martin Luther kaanzisha Lutheran na mwaka 1517 Ujerumani. Assemblies of God wameanzishwa na John Wesley na mwaka 1939. Wafuasi wa Kristo wameanzishwa 1900 Marekani. Hizi dini zote zimeanzishwa kwa mikono ya wanadamu. Dini ya haki inabaki kuwa moja, Ni Uislamu peke yake. Baada ya maneno haya, namwomba mwenyekiti wangu achukue maiki ili tupate maswali mawili matatu mezani.